Sio vizuri kusema they are partyless. Lazima wajiangalie because wakiwa partyless na tuendelee uchaguzi na tuingie kwa uchaguzi, wataparticipate aje katika uchaguzi? Lazima waanze kuangalia zile vyama. Tumesema kuna vyama 90.
Vyama na muungano.
90. Naam.
Waanze kuangalia ni vyama gani wataingia ili waanze kufanya political mobilization, kujimudu kwa kisiasa katika chama. Kwa sababu ukianza kusema wewe ni partyless, ile itafanyika kwamba watu wataendelea wale wene kwenye chama na watoe ma candidates ambao wata participate kwa uchaguzi. Walete watu ambao wataenda kwa uchaguzi kama wanasiasa. Si nyinyi mtatoa watu wenu wa kuwa represent wapi kama muingie katika vyama? Na tena kama hamko kwa vyama, mtamobilize hata watu waende wakajisajili kama wapiga kura, kwa sababu chama ni muhimu sana, na chama ni chombo ya kisiasa na kidemokrasia.
Naam.
Na wanarika lazima wajikakamue waingie katika vyama, na hata kama wanataka kusajili na wasajili vyama ambazo zinaleta watu wote pamoja, wafanye hivyo.
Lakini wote pamoja.
Lakini unajua kusajili chama inachukua muda, ni kama mwaka mmoja kitambo umalize. Na hiyo ni kumaanisha kama wanataka kuchukua ile jukumu ambalo liko hivi hivi sasa, ili ya kujaribu kuleta mawazo yao na kuconsolidate, kuleta katika pahali pa majadiliano, lazima waangalie wataingia chama gani ili chama iwasaidie kuleta mawazo pamoja. Unajua katika sheria ya vyama, jambo moja muhimu, role moja ya chama ni kuleta ideas, kuleta mawazo na iletwe pamoja, na hiyo mawazo i affect public policy. Na hiyo mawazo inaletwa kwa meza ili watu wakubaliane, waangalie kama hii ni nzuri, kama hii ingine ni nzuri. Na hiyo katika chama ilete, na mtu ambaye ako kwa chama ana kitu amepewa kisheria ya kuongea mawazo yake bila kusikia uoga na bila kuambiwa usiseme hivyo, kwa sababu provided wewe mawazo yako sio ya kuharibu, unatakiwa ulete mawazo yote ukitumia chama.
Naam.
Kwa hivyo hii maneno ya Gen Z kusema sisi we are partyless, mimi kama msajili sikubaliani na wao. Nataka waingie katika vyama, na vyama ziko ni 90, wanaweza chagua ni gani watataka kuingia ili waanze kutembea na nchi, kuleta mawazo pamoja ili tuzungumze.
Radio Citizen.
Radio number one.